Yanakuwa ni mahafali ya pili kwa mwaka 2019 kutokea hapa katika chuo pekee kabisa cha Kampala International University in Tanzania. Kubwa zaidi, yaliyo mengi zaidi katika mahafali haya ya pili kupitia ngazi tofauti tofauti katika michipuo ambayo inayotolewa kupitia chuo hiki pekee. Mgeni rasmi leo hii ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Leo hii tutakuwepo naye humu ndani na mengi zaidi hapa tutaenda kuzungumza naye mwenyewe. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kuendelea kwa pamoja na Global TV. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo MC Uro ambaye anahakikisha kila kitu kinakaa sawa kabisa ndani ya Global TV.
Wote ambao majina yao yametajwa shahada ya kwanza ya sheria ya Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania.
Kwa jina nafahamika Aaron Felix, nyuma kamera yupo MC Ure. Kubwa zaidi tumeweza kufika katika chuo hiki cha Kampala, kipo maeneo ya Gongo la Mboto, mahafali ya pili kwa mwaka huu wa mwaka 2019. Niko hapa na mwanadada mmoja kati ya wanafunzi ambao aliweza kuhitimu katika chuo hiki. Aweza kutuliza tu kidogo amehitimu katika ngazi gani na alikuwa anachukua nini hapa katika hiki chuo cha Kampala University. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Macrina Albogase.
Macrina?
Macrina Albogase.
Okay, umechukua kozi gani labda hapa?
Mimi nilikuwa nime specialize katika Bachelor of Business Administration in Banking and Finance.
Okay, Macrina, kuna wakati nilikuona pale umeenda kuchukua cheti chako, lakini pia kuna zawadi ambayo inaonekana ulienda kuchukua. Hii inahusiana na nini labda?
Hii hapa inahusiana na kwamba nimefanya vizuri katika masomo yangu nilikuwa nasomea kibenki na fedha, na ni mmoja kati ya wasichana bora, na especially nimetokea ni msichana peke yangu niliyeweza kupata hii zawadi mwenye first class. Kwa hiyo ndo nahisi chuo kimeona sio mbaya kunitunuku zawadi hii, kwa sababu hakuna msichana mwingine zaidi yangu mimi.
Nimesikia kuna mtonyo pia pale umeupata pale. Tunaenda kutumia wote au vipi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana I have a lot of responsibilities kwa kweli. Kama hivi sasa hivi nimemaliza chuo, nilikuwa nina biashara zangu ndogo ndogo za kutengeneza juisi ya, kwa hiyo ninaamini fedha hii niliyoipata itanisaidia sana hasa katika ku-expand business yangu, maana bado ni ndogo, japo tayari customers wanakuja kidogo kidogo, lakini kupitia hii fedha niliyoipata nitawekeza katika biashara yangu ili iwe kubwa zaidi.
Sawa sawa. Ukiwa unatambua kwamba unamaliza chuo lazima ukutane na soko la ajira na unatakiwa uanze kujipanga huku huku. Mimi nilichompenda huyu mwanadada amejipanga, anaongea kwa mapozi. Yeah. Okay. Unataka kuambia kitu gani kwa wanafunzi wenzako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV?
Ambacho ningependa kukiongea ni kwamba kusoma sio kazi ndogo sana, wala kusoma sio kazi rahisi. Kusoma ni kazi kubwa sana, inahitaji commitment ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mtu anapoamua kusoma inabidi ajitoe kwa moyo wake wote, asifanye mchezo mchezo. Yani you just study hard na ujue ni kitu gani kimekuleta chuoni, for sure utafanikiwa. Kingine ni kwamba ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Ukimwomba Mungu kama kweli ilikuwepo kwa ajili yako itakuwa. That's all I believe.
La mwisho kabisa, ulikuwa unajisikiaje pale jina lako lilivyoitwa ukaenda kuchukua gold nani yako hapo, tuzo yako, lakini pia na cheti chako?
Nimejihisi furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakipigania tangu first year mpaka leo nimemaliza chuo, na nilikuwa ninaamini kwamba nitakipata kwa sababu tangu first year nilikuwa naonesha juhudi sana za kusoma, lakini pia nilikuwa namuomba Mungu nikisema kama kweli imeandikwa kwa ajili yangu basi naomba na iwe, na kweli ikawa.
Amen.
Amen.
Okay, mtazamaji wa Global TV, wewe ni mwanadada ambaye moja ameweza kuhitimu siku hii ya leo katika chuo cha Kampala. Ngoja mimi nimkabidhi cheti chake bwana. Mimi nikutakie tu masomo, nikutakie maisha mema ya uko mtaani. Bwana, mambo vipi bwana?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaizungumzaje siku yako ya leo?
Ah, ni siku ya furaha sana, siku nzuri sana.
Ndio.
Okay. Una kitu gani cha mwisho cha kutaka kuambia ambao wanakutazama kupitia Global TV, wanafunzi wenzako wa Kampala, lakini alkadhalika kwa wale ambao wanakutazama, ndugu jamaa na marafiki?
Kwanza nikianza na wanafunzi wenzangu, kwanza napenda tu niwaambie kwamba wajitahidi sana katika masomo yao, na kuna efforts, yani jitihada ambazo wanatakiwa wazitumie za ziada ili waweze kufanya vizuri zaidi. Ukizingatia sasa hivi dunia imebadilika kwa mantiki kwamba ujuzi unatakiwa uwe ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye kitu ambacho ni extra ili wajijenge zaidi.
Umechukua kwa ngazi gani labda?
Mimi nimechukua kwa ngazi ya bachelor. Yes.
Kwa ya nini labda?
Bachelor ya Human Resource Management.
Human resource. Human resource wewe mzee. Kitabu kimepigwa kutoka Kampala. Nao wengi tu hapa. Safari ya masomo unaichukuliaje kwako?
Safari ya masomo ni nzuri kwa upande mmoja, kwa upande mwingine ni ngumu kidogo. Kuna changamoto mbalimbali wakati wa kusoma. Muda mwingine masomo yanakuwa magumu, lakini tunakomaa tu hivyo hivyo kishikaji.
Unaweza kupiga mahesabu, kanipiga mahesabu kipindi chote ulichokuwa shule?
Mahesabu si miaka mitatu?
Miaka mitatu kweli? Sio miwili na nusu.
Hapana, mitatu kamili net. Mitatu.
Neno moja kwa watazamaji wanakutazama kupitia Global TV.
Global TV watazamaji wote nawapenda, wanafunzi wenzangu nitawamisi na chuo kiujumla.
Safi, kwema kama kawa.
Kama kawa. Kwanza unajisikiaje kutaja jina lako na rais wa pili?
Hii ni fahari kubwa na nimefurahi sana. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii.
Chuoni ulikuwa unasimama kama nani labda hapa?
Kuwa spika wa bunge la wanafunzi kuanzia mwaka 2018 mpaka 2019. Yes.
Katika kipindi hiko chote ambacho ulichokopo chuo, changamoto unazionaje na kwa masomo na hususan kwa marafiki na hata pia na kwa walimu pia na kwa mazingira hususan yanayokuzunguka hapa?
Kiukweli changamoto za kimaisha zipo kama kawaida katika kila mazingira yote ya mwanafunzi. La msingi ilikuwa ni jitihada za kusoma na kuweza kuyafikia malengo yangu. Walimu pia walikuwa wazuri sana, wamejitahidi, wamefanya kazi yao, na mimi pia nimetimiza wajibu wangu kwa kuweza kupata mafanikio haya.
Safari yako chuo ilikuwa ni ya miaka mingapi labda?
Safari yangu hapa chuo ilikuwa ni ya miaka mitatu. Miaka mitatu nimefika.
Unaizungumziaje hiyo safari yako?
Kwa kweli ilikuwa ni safari nzuri sana ambayo ilihitaji moyo na kujituma sana ili kuweza kuyafikia mafanikio.
Umekuwa mwakilishi katika wanafunzi wa ambao waliohitimu leo hii kwa mwaka wa pili wa chuo hiki cha Kampala. Umesimama pale mbele ukasoma speech. Ile ilikuwa inakupa mood gani wewe kuweza kusimama pale mbele? Ile mood ambayo ulikuwa nayo ni mood gani, aina gani ungeweza kutuelezea kidogo?
Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu kuweza kuwawakilisha wenzako mbele ya umati inakuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umepata nafasi kati ya wengine na umeitumia vizuri, umewakilisha vizuri wenzako. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo na kuweza.
Fresh naje?
Safi kama kawa.
Kama kawa.
Furaha kama yote mwanangu.
Kama lote si unaona eh.
Hebu jiachie kwanza kwa watazamaji ambao wanakutazama. Muona mambo hayo? Raha ya elimu hiyo. Okay, ulikuwa unachukua nani, ulikuwa na specialize upande gani hapa?
Mimi nime specialize katika education. Education, Bachelor of Arts with Education.
Umejipangaje kuja kupambana na soko la ajira?
Of course ajira ni tatizo, lakini tunaomba sekta za watu binafsi angalau zituangalie na sisi vijana. Sababu tunapotuma maombi unakuta wengine hata dharau, yani, lakini naomba tusaidie kwa sababu na sisi ni vijana tunatafuta maisha. Kwa hiyo sekta za watu binafsi watuangalie kwa kipindi hiki ambacho serikali imewekeza zaidi katika maendeleo ya afya na sekta za elimu. Kwa hiyo ajira inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba kabisa sekta za watu binafsi yakiwepo mashule, mabenki kwa wenzetu waliosoma mambo ya finance. Kwa hiyo watuangalie sana.
Shauku yako mpaka kufika siku hii ya leo ilikuwaje kuwaje labda?
Ai bwana, kwanza siamini, kwanza nilikotoka huko ma research yametutesa sana, yani sana.
Unaliwaza ile research jinsi ya kuelimisha.
We acha, yani kwanza siku naona jina langu pale limewekwa kwenye listi. Siamini, yani nikasema Mungu wangu asante yani. Kwanza.
Sawa sawa. Mchizi alisema kwamba aamini kuweza kuona jina lake katika lile list, lakini ndio hivyo imekwisha kuwa, kaitwa jina lake na Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Vipi wewe bado hujaitwa? Subiria wakati wako wewe, maana imeandikwa usimwache elimu aende zake. Na jamaa kakamata elimu, sasa hivi anakuja kitaa kuja kupambana na soko la ajira na ofisini atakaa. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yuko MC Urwe.